Tunafahamu leo unaadhimisha miaka 62 tangu kuzaliwa kwako. Tukisalia hapo hapo katika sekta ya elimu ambayo tunaamini tangu umeingia madarakani umebeba mgongoni.
Ndiyo,
Tumeshuhudia mafanikio mbalimbali katika sekta ya elimu ikiwemo kuboresha miundombinu.
ndiyo,
Huenda Watanzania pamoja na wanafunzi wa shule ya Benjamin wangependa kufahamu pia baada ya madarasa pengine nini sasa kinafuata, Mheshimiwa Rais?
ndiyo. Kwa ujumla mambo ndani ya sekta ya elimu ni mengi mno. Kuna ujenzi wa miundombinu, kuna kutoa vifaa vya kusomeshea, kuna kujenga mazingira ya usomeshaji kwa ujumla. Lakini baada ya kujenga madarasa na kuyawekea furniture, kinachofuata ni kuongeza ajira ya walimu.
Ndio.
Tutaongeza ajira ya walimu kama walimu 6,000 karibu 7,000 hivi, tutaongeza na kuwasambaza ili waendane na ujengaji wa madarasa na kiwango cha wanafunzi walioingia sekondari. Lakini tunajua pia kwamba changamoto iko kwenye shule ya msingi. Tulianza kuweka katika fedha hizi za Uviko, tumewekeza vizuri sana kwenye shule shirikishi, lakini mnajua pia kwamba tuna fedha ya tozo ambayo tunaikusanya kila mwezi na tunaendelea kujenga madarasa katika ngazi ya msingi. Kule katika ngazi ya elimu ya msingi bado kuna uhitaji mkubwa wa madarasa pamoja na furniture zake. Kwa hiyo kazi ndani ya sekta ya elimu ni kubwa, nasi tutaendelea kuifanya pamoja na Wizara ya Elimu, waziri hapo, lakini pamoja na TAMISEMI, wote kwa pamoja tukishirikiana.
Na
Ndio,
Mheshimiwa Rais, kabla pia ya kuondoka, baada ya kufanya umati uliokusanyika hapa kufurahi baada ya kueleza kwamba walimu sasa ndio wanafuata, wapo pia wanafunzi ambao huenda kwao ikawa historia hii leo wakati unatimiza miaka 62, walau kuzungumza na wewe na kukueleza kile ambacho huenda wanatamani.
ndio, ndio,
Emmanuel yuko hapa na ni moja kati ya ambao umemtaja, huenda naye akatamani kuzungumza na wewe.
ndio, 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 ndio.
Emmanuel, Mheshimiwa Rais anakusikiliza, zungumza naye.
Sawa sawa.
Sijui nisemeje. Kwanza heshima yako.
Nashukuru Emmanuel, nashukuru. Jambo, niambiwa wewe ni mchumi.
Mchumi Emmanuel, Rais anataka kukusikia. Najua umejawa na furaha, lakini zungumza na Mheshimiwa Rais, huenda unalo unatamani kumwambia katika tasnia yako hii ya uchumi, Emmanuel.
Emmanuel,
Kama
ongea mwanangu, ongea.
inawezekana, na naomba siku nije Ikulu tuongee vizuri mimi na wewe.
Mheshimiwa Rais,
Ndiyo, ndio.
Emmanuel ombi lake lilikuwa ni kuomba siku panapo majaliwa aweze kukutana nawe, ikiwezekana iwe Ikulu. Ndilo ombi lake Emmanuel.
Mwambie Emmanuel nikiwa Dar es Salaam nitakuja kutembelea shule ya Benjamin William Mkapa.
Piga kelele! Leo tuko na waziri, kesho tuko na mama.
Mwambie namshukuru sana, namshukuru sana.
Zile shule zote.
Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kwa muda wako. Tunaomba tukuache uendelee na majukumu, lakini naamini shangwe iliyoibuka hapa ni kiu ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Benjamin William Mkapa ambao wanatamani siku moja kama ambavyo ahadi yako umeinena kwamba utakutana nao. Tuseme asante na tukutakie majukumu mema na heri ya kuzaliwa kwa mara nyingine tena.